Ni mama mwenye watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Wa kiume ni mkubwa, ila hawa wadogo wawili wa kike ni wadogo ambao nimezaa na baba mmoja. Sasa huyo baba ni mkaka tuseme, yeye alikuwa sio mume wa mtu, alikuwa ni kijana tu tulikutana naye. Alinikuta mimi nikiwa na huyo mtoto wa kiume, lakini huyo mtoto alikuwa anaishi kwa baba, yaani alikuwa amekulia mazingira kwa babake, hajawahi kukaa naye. Lakini akubali jinsi nilivyo kwamba mimi ni single mother, lakini tukachukuana tukawa tunaishi wote mpaka tukabahatika kupata watoto wawili. Yule kijana nilikutana naye akiwa mwanafunzi na mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu moja na Mnazi Mmoja, ofisi moja ya wanasheria. Alivyoniona tulikutana kanisani, akanipenda. Alivyonipenda akaanza kunifuatilia, mimi nikawa nakataa, lakini mwisho wa siku mapenzi huwezi ukaa uko single tu bila kuwa na mahusiano. Nikajikuta naingia naye kwenye mahusiano. Akawa na malengo mazuri tu na mimi, sikuwa na hofu naye hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye alichukua nafasi sana, akawa analipa yeye kodi, ananipa yeye, yani akachukua ile nafasi kabisa ya mwanaume kwangu. Akawa na hakunipeleka kwao kunitambulisha, lakini alifanya jitihada, ndugu zake wengi nilikuwa naongea naye, akiwemo baba yake, mama yake, ndugu zake, wakawa wanajua kama mimi nipo. Huku akiwa bado anasoma, maana nilikutana naye akiwa anasoma. Alivyomaliza chuo kikuu akawa amepata kazi Kagera Sugar. Alivyopata kazi Kagera Sugar, mimi aliniacha nikiwa na mtoto wa miezi 9 ambao ni wa pili kutoka huyu mkubwa ambao sio wake, ambaye tuseme ndo wa kwanza kwake. Aliniacha nikiwa na mtoto miezi 9, baadaye akaenda akarudi, mtoto wangu akawa ameshamaliza mwaka na nusu, akarudi. Alivyorudi sasa, mimi ule mwaka mmoja na nusu nikawa nimeshamwachisha. Alivyorudi nikanasa mimba nyingine. Niliponasa ile mimba nyingine akawa ameondoka, maana alikuja likizo, nikanasa mimba ya pili akaondoka. Alipofika kule mimi akawa ameniambia kwamba hawezi kukaa mbali na familia yake, nijiandae kwa ajili ya kwenda huko aliko ambapo ni Kagera Sugar huko Bukoba. Sasa mimi katika kukutana kwangu yeye, mimi ndo nilikuwa nina vitu vya ndani. Yeye alikuwa bado ni mwanafunzi, aliwahi kununua vitu vyake lakini akawa ameviwekeza kwa mama mmoja. Sasa yule mama nikamwambia usiende kuvifuata, itakuwa ni aibu kwa sababu ushaviacha miaka. Mwache tu, kama ni kutumia atumie. Kwa hiyo tukawa kipindi niko naye tunaishi wote, kwa tunatumia vitu vyangu. Kweli nilikuwa nimejieneza ndani. Alivyopata ile kazi akaniambia, maana yeye ni engineer. Alivyopata ile kazi akaniambia hataki kukaa mbali na sisi, twende tumfuate. Wakati nikiwa kwenye maandalizi ya kumfuata akaniambia hivi, mimi sipendi uje na kitu chochote cha kwako kwa sababu sisi huku tunakabidhiwa nyumba na kila kitu nakikuta. Sasa sijui kama ni kweli iko hivyo au la. Ila hivyo vitu vyako ninajua kuna vingine ulihongwa, vingine umenunua we mwenyewe. Utachagua, tutafute chumba tuviweke au uviuze au uvigawe. Mimi nilivyoona kwa nini nivigawe au kwa nini nitafute chumba tuviweke, nikaamua kuviuza. Najua ile ni familia yangu tunaenda. Baada ya kuviuza sijui ilitokea nini hapa ibilisi. Mawasiliano tena akaanza kuwa mabaya mabaya, kumbe kule kashapata msichana mwingine anaruka na watu wengine. Mwisho wa siku mimi sasa nikawa na mimba, akaja, nakumbuka siku nilimpigia, alikuwa amenizoesha usiku tunaongea mimi na yeye. Tunaweza kuanzia saa 5 mpaka saa 12 tunaongea, au tunaweza tukakata saa 6 alfajiri akakupigia hivyo. Lakini siku hiyo nakumbuka nilimpigia simu akawa hapokei. Kesho yake tena nikapiga simu akawa hapokei. Sasa dadangu mkubwa akaniuliza shemeji ya jambo, kwa sababu alikuwa na tabia ya kuongea na ndugu zangu pia walikuwa na tabia ya kuongea naye. Nikamwambia sijaongea naye tangu juzi, nampigia simu hapokei, sijui kama kuna tatizo. Na mimi sikutaka kumuhisi kitu chochote kwa sababu mara nyingi mtu kama hauko naye huwaga sinaga hizo imani za kusema moja kwa moja na nisaliti, na ni mtu ambaye alikuwa ananionyeshea sana upendo. Kwa mimi sikuwa nayo mawazo ya kusema kwamba mtu apokee simu zangu yawezekana kweli ananisaliti, sikuwa nayo mawazo. Na huwa sipendi kumwazia mtu mwingine mambo mabaya. Basi dada ikabidi amtumie message amwambie Shem, Mama P anasema nakupigia simu upokei, kuna tatizo? Akasema baadaye sasa ya kumjibu yeye, akapita kama masaa 4 akaja akanijibu mimi akaniambia hivi, ndugu zako naona wananiulizia, naomba unisaidie kuambia mwezi wa 6 ninafunga ndoa na mwanamke nimpendaye. Ile iliniuma sana kwa sababu sikutegemea ni yale majibu kwamba ni mtu mmemtafuta hajapokea simu na bado namuuliza kwa nia njema anakujibu vibaya. Iliniumiza, nilikuwa na mimba ndo nimeuza vitu vyote vya ndani, na baada ya kuviuza ndugu yake yeye akawa ameniambia habari za biashara za korosho ili tukarangue zile korosho tufanye biashara. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa namwamini yule ni mume wangu, nikamshirikisha hicho kitu, akakubali, akasema mdogo wake hawezi kufanya kitu chochote. Kama ninaweza kufanya hivyo fanya, kwa sababu anajuaga mimi ni mpambanaji. Ile hela niliyouza vile vitu kama 1,500,000 nikampa yule ndugu yake akaenda kununua korosho. Sasa sijawahi kufika kwao, sijui mazingira ya kule kwao. Kweli korosho zilinunuliwa, lakini naona baadaye zilikuja kukosa jinsi ya kuziweka vizuri, zikaharibika baadhi. Kuja kupeleka gulioni, korosho zikaleta hasara. Kwenye 1,500,000 nikarudishiwa 200,000. Kwa hiyo nikawa nina hasara ya vitu viwili. Mume nimepoteza, vyombo vya ndani nimepoteza na pesa nimepoteza. Kwa hiyo nikawa kwenye maumivu makali, afu mbaya zaidi nikawa na mimba. Imeendelea hivyo, hatuna mawasiliano mazuri mpaka nikajifungua. Nimejifungua, mawasiliano yakawa ni mabaya, ni mabaya, yuko na huyo sasa huyo msichana. Mawasiliano yakawa ni mabaya. Mwisho wa siku nilivyojifungua nilivyoona nateseka sana, nikawa nampigia simu mama mkwe, mama mkwe ananiambia mwanangu, mimi sina la kufanya, kama unaweza niletee mtoto au watoto mimi nikae nao. Sasa mimi ni mama, mtoto huwezi kumpeleka ukweni hata akalelewa hata ana miezi 2 ana miezi 3. Mimi nilikuwa nalalamika vile nikijua kama mama anaweza kaingilia kati ugomvi wa mtoto wake ili tuweze kuungana tena tulee familia. Lakini yule mama ikaonekana ni yaani ni wale wamama wa Kiswahili ambao wako tayari wale wajukuu, madam mwanao anatuma hela au anapata hela vikoba nini hivyo, maana wako kwenye vikundi vingi. Nikajua tu mama hawezi kunisaidia kitu chochote. Mimi nikakaa zangu kimya kwa sababu mimi ni mpambanaji, nikawa napambana, nikafungua kiduka, maisha yakawa yanaendelea. Lakini baada ya hapo nikaona nateseka sana, nikabidi nichukue wale watoto baada ya kukua kwa kidogo amefikisha huyu mdogo aliyofikisha miaka 3 kasoro kama 2, na huyu mwingine aliyofikisha miaka 5, nikampelekea kwamba hawa watoto nimepambana nao nikiwa mimi peke yangu, na wewe naomba sasa unisaidie kulea. Wale watoto akawachukua akawapeleka huko kwa bibi yao ambaye ndio huyo ambaye alikuwa ananiambia nimpelekee akiwa bado wadogo. Sasa ambacho kimenifanya nikutafute mimi, baada ilikuwa 2019 ndo alikuja nyumbani mpaka tukapeana hiyo mimba mara mwisho, nikawa sina mawasiliano mazuri mimi na yeye, ni ugomvi ni ugomvi ni ugomvi, mpaka akachukua mwanamke mwingine akawa anaishi naye. Mwaka jana nilienda ukweni, sina hili wala lile, nikakutana na yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye na yeye, na yule mwanamke alikuwa anajua kabisa mimi nipo, ila akaingilia mahusiano yangu mimi na yeye. Nikakutana naye, walikuwa wananificha kwamba hakuna mwanamke, ila sasa nilivyofika pale hamna jinsi, kwa sababu yule naye ana mtoto na mimi pia nina watoto wako pale. Kwa hiyo ikabidi mama mkwe aanze kujihami, wao, unajua kuna mwanamke mwenzio, mwanamke wa fulani anakuja, sio ni nini. Nikamwambia nyewe msisema hana, inakuwaje leo yupo? Ah, si unajua tena mwanangu siwezi kumkataza, unajua tena mimi ni mzazi, sio nini. Nikamwambia haina shida. Alivyokuja yule binti kweli nilimuona, tukasalimiana, sikuwa na hasira yoyote, namshukuru Mungu nishasamehe, sikuwa na hasira yoyote. Nikamuuliza mume wangu wa jambo, akaniambia mume wako wa jambo, yuko wapi? Akaniambia yuko Bukoba. Wewe umerudi, umetoka kule lini? Tangia mwaka jana mwezi wa 9, tangia mwaka juzi mwezi wa 9. Hapo naongea naye ni mwezi wa 4. Ananiambia ndo ametoka kule. Nikamuuliza mmeachana? Tushaachana. Sasa yule mwanamke akawa anachukua vitu vyake anarudi Iringa, mwanaume yuko Bukoba. Sasa majuzi kati ambacho kimenifanya nikutafute, majuzi kati yule bwana ni kwa muda wote huo nilikataa kuonekana kwenye mitandao, kwa hiyo nikawa natumia simu ndogo. Nikasema ushamba, nitaishi kwenye maisha haya mpaka lini? Baada ya kusamehe kila kitu, kila kitu, nilivyoona kwamba ngozi yangu sasa imekaa vizuri, ndo nikanunua simu, nikaanza kujiposti. Alivyoniona nimejiposti, Hapo hapo akaanza kunitafuta, nitumie picha zako, na mimi bila hiana, maana sina kinyongo naye, nikamtumia zile picha. Picha akaziona, akaanza kuniambia umependeza sana, umenenepa sana, yani umenawili, si ni nini. Sasa naona kama vile asubuhi ukicha saa 11 lazima nipigie simu, saa akitoka kazini lazima nipigie simu, jioni lazima nipigie simu, ila kuniambia samahani mama P, naomba turudiane, hajafanya. Ila namuona ni mtu ambaye anarudisha uhusiano kati yangu mimi na yeye, lakini ile kuniambia niko tayari kurudiana mimi na wewe, kwa sababu yule mwanamke hayupo na pale nyumbani anapoishi anakaa peke yake, na kama na mwanamke ni wale wa kwenda na kurudi. Sasa mi hofu yangu iko hivi, naweza nikafungua moyo, kumbe yule mtu yeye hana lengo na mimi, lengo lake ni kutimiza haja zake pia arudi. Maana yawezekana watu wengine wanasema kwamba wazazi hawa huwa hawaachani. Sasa mimi sitaki kumkatili zaidi sana, nataka nimsikilize. Ndio maana hata juzi nilijaribu kumtumia message, una malengo gani na mimi? Sitaki kukuzoea kwa sababu niliwahi kukupenda. Usije ukaanza kunizoesha mapenzi, unanipigia simu asubuhi, mchana, jioni, kumbe unakuja tu ni kwa muda then unaondoka. Mimi sitaki mazoea. Nikamwambia hivyo. Lakini siku hiyo hakunitumia message baada ya kumwambia vile. Lakini hizi siku mbili tatu lazima akiamka asubuhi, hujambo mpenzi wangu, hujambo mama watoto wangu, hujambo hivi hivi vile. Sasa mimi ananichanganya, ni kwamba kweli ananipenda au je anataka kuja tu mahusiano ili mradi tu kule hana. Swali langu ndio hilo, nataka ushauri kutoka kwako, naomba unisaidie.